السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaykum salam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيبه محمدا عبده ورسوله وصفيه من عباده وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمته فإنه أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين.
Sallallahu
ثم أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال أيضا: ولسوف يعطيك ربك فترضى. وقال عليه وآله الصلاة والسلام: أنا أول شافع وأول مشفع.
sallallahu sallallahu
Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bila shaka leo ni tarehe 1 mwezi wa Rabiu Thani, mwezi wa 4, au ni tarehe 2 kwa tarehe za baadhi ya majimbo mengine ya Kiislamu.
sallallahu
Alhamdulillah, huu mwezi wa Rabiu Athani na mwezi wa Rabiul Awwal, hizi Rabiain au Arrabian, hizi miezi miwili ambazo zinaitwa Rabi', miezi yote miwili ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Rabi'i ya kwanza ambayo ni Rabiul Awwal ndo aliozaliwa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Rabiu Thani pia ni mwezi ambao umejawiriana, umekuwa jirani na mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu
Kwa sababu hiyo ndio kapata sharaf, pia imepata utukufu lilmujawara, kama vile kava ya msahafu inapata utukufu, huwezi kushika, si Qur'ani, haijaandikwa Qur'ani, kwa hivyo huwezi kushika, hata huwezi kushika bila udhu, kwa sababu ni ya Qur'ani.
sallallahu
Leo ungekuwa ni kava ya kitabu kingine chochote ungeweza kushika. Kwa hivyo katika dini yetu ya Kiislamu, Uislamu unatufundisha saa zingine kuna ubora unapatikana lilmujawara, kuna baraka ambayo inapatikana, baraka ambayo inapatikana kwa ajili ya kuwa jirani, ukakaa karibu na kitu ambacho kilichobarikiwa, au ukakaa karibu na kitu ambacho kimetukuzwa, au mtu ambaye ametukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukapata utukufu kwa ajili ya almujawara. Kama vile huu mwezi wa Rabiu Thani, utukufu wake si aya wala si hadithi, utukufu wake ni kwamba ni mwezi ulioko jirani na mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa ndani yake.
sallallahu
Bila shaka pia tunajua kwamba mwezi wa Rabiul Awwal ndani yake madua wetu, mashekhe wetu, makhatibu wetu, makhutaba wetu wanatukumbusha kuhusiana na mambo mengi yanayohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lilmunasaba, ndio munasaba wake umefika, kwa sababu amezaliwa ndani yake.
sallallahu
Kwa sababu hiyo ndio unapata ndio mwezi ambao khutba na mawaidha nyingi zinazungumzwa kumhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Na mimi nimepata taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walhamdulillah ala dhalik, nikazungumza katika mwezi wa Rabiul Awwal kuhusu fadla za sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim
Na leo nitazungumzia shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na natakana tuelewe na kuelewesha na kufahamisha kwa wale watu ambao watakuwa hawaelewi nini maana ya shafaa, au wale watu ambao walikuwa wameelewa vibaya, ili kuweka sahihi katika fahamu ambayo ni sahihi ya kufahamu shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine katika manabii na malaika na watu wema yaumul qiyama.
sallallahu sallallahu
Shafaa maana yake ni talabu alkhairi min alghairi lilghairi. Maana ya shafaa ni kutaka khairi kutoka kwa mwingine kumwendea mwingine. Wewe ukimtakia Ukichukua khairi kutoka kwa mwingine ukampelekea mwingine, ukamtakia mwingine kutoka kwa mwingine, khairi ile inaitwa ni shafaa. Bimaana ukawa wewe ndio connection kati ya mwenye kutoa ile khairi na mwenye kupewa ile khairi. Mwenye kupewa ile khairi ilikuwa yeye hajui atapata vipi ile khairi. Sasa wewe ukawa ndio connection, ukawa wasita, basi ile inaitwa ni shafaa, ile inaitwa shafaa. Maana ya shafaa ni talabul khairi min alghairi lilghairi. Na hakuna shaka kwamba shafaa imethubutu ndani ya Qur'ani, aya ambazo zimezungumzia shafaa nyingi sana, kwamba insha Allah yaum alqiyama kutakuwa na shafaa nyingi, na Mwenyezi Mungu aya hizo zikaeleza ni kina nani hao watakuwa na hizo shafaa yaum alqiyama. Na pia shafaa imethubutu bil ahadithi almutawatira, kwa hadithi ambazo zimefika daraja ya tawatur, hadithi ambazo ni nyingi na pia zimefika daraja ya tawatur, bimaana masahaba zaidi ya watatu wamepokea na tabi'in wamepokea zaidi ya watatu kutoka kwa masahaba, wa hakadha ila yawm, mpaka ila an duwinat al-kutub al-ahadithia, mpaka zilipoandikwa vitabu za kihadithi kama Sahih al-Bukhari na Muslim na Sunan Abi Daud na zingine. Kwa hivyo daraja yake ni daraja ya tawatur, hakuna shaka kwamba shafaa iko. Waislamu hawana shaka kuhusiana na shafaa. Shafaa ni kitu ambacho kiko kwa uhakika, na nimechagua topiki hii ama maudhui haya kuzungumzia katika khutba yetu ya leo kwa sababu kwamba kuna watu wameelewa vibaya shafaa, na kule kuelewa kwao shafaa ikawasababishia tawakul. Tawakul bimaana wakajitendekeza na wakajipa tawakul, wakafanya mambo machafu na amali chafu chafu kwa ajili ya kutegemea kwamba watapata shafaa yaum alqiyama, na wakaangamia. Na watu kama hawa wakaangamia kwa fahamu hiyo mbaya ya kuelewa shafaa kwamba sisi bana yaum alqiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko atatushufaia. Basi wakafanya machafu na wakazama ndani ya machafu, na hiyo ndo sababu kubwa ya iliyonisababishia mimi kuzungumzia au kuchagua topiki hii siku ya leo. Na hiyo fahamu mbaya ya shafaa imetoa natija mbili. Natija ya kwanza kwamba baadhi ya vijana wetu wengine wa Kiislamu, aljilu said, hii generation mpya, wakawa imani yao pia ikawa na shaka kidogo kuhusiana na Uislamu, kwa sababu wanajua Uislamu ni dini ya haki na Uislamu ni dini ambayo ni uadilifu, lakini wanashangaa, wanajiuliza maswali wanaposikia kwamba yaum al-qiyama watu ambao wamefanya machafu, wamefanya madhambi makubwa makubwa watashufaiwa, wataingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa imani yao kidogo ile, hiki kitu kinawasababishia question mark ambayo inawasababishia tahayur, kudangana ama kubabaika au yani kwenda huku na huku katika imani yao ya imani yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu, kwa sababu wanajua mahsubia, hii inaitwa mahsubia bi maana connection. Wanachukulia kwamba haya Kiyama pia connection ziko kama vile duniani siku hizi, wewe watu, kuna watu wangapi ambao hawajasoma wala hawana ujuzi wa hizo kazi ambazo wanapewa kwa sababu tu ya ukabila, wamepewa kwa sababu ya ujamaa, wanapewa kwa sababu ya rangi, wanapewa kwa sababu ya utaifa, ametoka wapi, lakini haiangaliwi kwamba huyu jamaa anastahiki hii kazi ama astahiki. Kwa hiyo kule watu kuelewa kwao vibaya shafaa inasababishia kwamba wanachukulia kwamba yaumul qiyama pia kutakuwa na mambo haya yanayopatikana katika dunia ya connection hizi, na pia inawasababishia swali lingine ambalo linawababaisha zaidi, na wanajiuliza kwamba kweli kuna mtu ambaye ana huruma, yuko mwenye huruma kwa binadamu Na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yeye Mwenyezi Mungu, kiasi cha kwamba Mungu anataka kuadhibu watu, lakini kuna Mtume Muhammad atajitokeza awe na huruma zaidi ya Mwenyezi Mungu, amwambie Mwenyezi Mungu usiwaadhibu, ambembeleze Mwenyezi Mungu asiwaadhibu hawa watu.
Sallallahu alaihi
Yani watu, hiyo pia inaleta ni tashwishi fulani, inaleta tashwishi fulani katika imani ya generation yetu ya vijana, inatakana waelezwe, kwa sababu wao wanachukulia kwamba yani Mtume Muhammad amemshinda Mwenyezi Mungu kwa huruma.
sallallahu alaihi wasallam. Waliyadhu billah.
Yani huruma ya Mtume Muhammad ni kubwa kuliko huruma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Arhamur Rahimin. Kwa hiyo kwa sababu hizo na hizi tashwishat ambazo ziko katika mambo ya shafaa, ndio inanisababisha mimi leo nieleze ili watu wale ambao hawaelewi waelewe vizuri kuhusiana na shafaa. Kwa hiyo hawa watu ambao wameelewa hivyo na wamepatikana na tashwishi hizo ni watu maskini, masakini, ni watu maskini ya Mungu. Hawajui kwamba sisi dini yetu hii ya Kiislamu hakuna connection, wacha kiyama, duniani yenyewe hakuna kitu inaitwa connection, hakuna wasita katika dini yetu, la mahsubia huna fadlan an hunak, hakuna umahsubia connection hapa kando na kiyama, kwa sababu dini yetu hapa, dini inatufundisha uadilifu. Hata kiongozi katika dini amelazimishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapochagua watu wa kuongoza anaangalia ahlia kwamba hawa wanastahiki, haangalii kwamba hawa ni jamaa zangu, hawa ni kabila yangu. Kwa sababu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yeye ni kiongozi wa Uislamu na serikali ya Kiislamu ilipokuwa kubwa, sasa kukawa kumeingia majimbo kadha wa kadha katika serikali yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akawa anawatawalisha magavana, mahukamu, wahakimu katika hizo wilaya kadhaa ambazo zimepatikana.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Basi kulikuwa kuna watu kwa wakikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, mimi nipe niwe gavana mahali fulani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ni katika jamaa zake, bin ammi yake, kazini yake Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu.
sallallahu alaihi wasallam.
Huyo Abu Musa al-Ash'ari asema, mimi nimeenda kwa Mtume Muhammad nikiwa na baadhi na watu katika watoto wa ammi yangu. Basi mmoja katika wale watu akamwambia Rasulullah, wallini, nipe utawala mahali fulani, niwe mkubwa katika town fulani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema, sisi hatutawalishi anayetaka, la nuwalli man talabaha, hatumtawalishi mtu ambaye anataka ule uongozi, hatumpe uongozi mtu ambaye anatafuta uongozi, la, sisi tunampa uongozi mtu ambaye anastahiki, ambaye sisi tutamtafuta hata kama yeye hataki, lakini tutambembeleza na tutamwamrisha achukue ule uongozi. Kwa hiyo ukiangalia dini yetu ya Kiislamu hakuna mambo hii ya connection hapa duniani, kwa sababu hiyo haiwezi kuwa yaumul qiyama, na yaumul qiyama ndio yaumul adli akbar, ndio siku ya uadilifu mkubwa, kwa sababu ndio siku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumul qiyama, ndio siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio atakuwa hakimu, atakuwa jaji wa kuhukumu watu, na hakuna anayejua watu kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia topic hiyo nini, tashwishi ya kuhusiana kwamba Mtume Muhammad huruma yake itakuwa kubwa kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama, ni kwamba ile huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huruma ya Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi
Ile shafaa yenyewe ni madhharu min madhahiri rahmatihi subhanahu wa ta'ala biibadihi, walakinaha tattakhidhu hadha ash-shakla dhalika al-yawm takriman lianbiyaihi wa ba'd min malaikatihi wa ibadihi as-salihin. Ile shafaa ni huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si ya direct. Kwa sababu hiyo ndio baadhi ya watu, baadhi ya vijana wanaweza wakaingiliwa na tashwishi hiyo, shetani akawaletea hiyo tashwishi hiyo, Mtume Muhammad atakuwa na huruma zaidi ya Mwenyezi Mungu.
sallallahu alaihi
La, ile huruma ya Mtume Muhammad siku hiyo hiyo, shafaa yenyewe ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyo Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipenzi chetu, na malaika na watu wema hao wote wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala.
sallallahu alaihi sallallahu
Kwa hiyo ile shafaa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni rahma yake, ni huruma yake ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini imechukua picha hiyo kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha watu yaumul Qiyama utukufu wa baadhi ya manabii, utukufu wa manabii wake wote, kwa sababu likulli nabii, kila nabii atakuwa na shafaa siku hiyo, na baadhi ya malaika na waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafikiri hiyo tashwishi itakuwa imeondoka ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo Arhamur Rahimin, hakuna mwenye kumshinda huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shafaa ile ni moja katika rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia kwamba Mwenyezi Mungu ana rahma 100, moja tu ndo ameleta duniani, na hiyo moja ndo tunaweza kuhurumiana sisi, mama akamhurumia mtoto, baba akamhurumia mtoto, mtoto akamhurumia wazazi wake na ndugu zake, na watu wakahurumiana na wanyama wakahurumiana. 99 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwa ajili ya kutuhurumia siku hiyo, siku ya Kiyama. Kwa hivyo falfadlu lahu awalan wa akhira, fadhila zote ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo na mwisho. Kwa vile tumeelewa hiyo point, sasa tuingie katika kueleza masala ya shafaa. Kwa hiyo tuelewe kwamba shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaenda kwa watu gani, ili we Muislamu usije leo ukajiweka katika matarajio ya shafaa yaumul Qiyama na ukajiweka katika sehemu ambayo sio, na yaumul Qiyama ukapita patupu na ukakosa ile shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunataka tuwajue wale watu ambao hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawashufaia yaumul Qiyama. Kabla ya kuingia katika hawa watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawashufaia yaumul Qiyama, tujue pointi moja kuhusiana na aya iliyoko katika Suratu Nisa na pia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na mahufadhi wakubwa ambao ni sahih, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ishfa'u tujaru, fanyeni shafaa, yani teteeni watu, muwatetee watu waliokosa, mtapata thawabu. Sasa hii hadithi tutaelewa vipi? Na pia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man yashfa' shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Katika Sura An-Nisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kufanya shafaa mzuri atakuwa na fungu katika ile shafaa, na mwenye kufanya shafaa mbaya, utetezi mbaya pia, yani na akafanya utetezi mbaya pia atakuwa kiflun, madhambi ya yale utetezi mbaya atakuwa nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ishfa'u tujaru. Shafaa hii inamaanisha maana, yani kwa sababu Mtume anatufundisha tutetee watu, hii inamaanisha maana connection. Tuwe na hizi tabia ambazo si za uadilifu za kupeana kazi na kufanyiana mambo kwa connection tu, kwa kujuana bila kujua kuangalia anastahiki ni nani. La, hii shafaa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia, katika maisha yetu ya dunia ambayo Mtume anatufundisha tufanye, maana yake ni tuwe kuwatetea watu fi ghairi alhudud, isiokuwa katika hadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba mtu ameua na anataka kuuawa, wewe utetee ili asiuawe. Si mtu ameiba anataka kuchukuliwa hatua, wewe umtetee asichukuliwe hatua. Si mtu amefanya mambo kadha wa kadha, uhalifu mbaya kadha wa kadha, kisha wewe umtetee. La, hii ni fi ghairi alhudud, katika masala ya maisha ya kawaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha practical katika maisha yake. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sahabia ambaye alikuwa anaitwa Barira. Huyu Barira ni mwanamke wa kisahaba, lakini yeye alikuwa ni mtumwa, si muungwana. Na alikuwa mtumwa wa nani? Wa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha. Aisha akamwacha huru lillah. Sasa akatoka kwenye utumwa akawa muungwana, lakini akawa mume wake ambaye ni mtumwa kama yeye, baada ya kutoka katika utumwa ni masala ambayo tunataka tueleze katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watumwa wawili wakioana, wa kiume na kike, mmoja akitoka kwenye utumwa mwanzo, iwe ni yule mwanamke ama yule mwanamume, Basi anakuwa na uhuru katika ile ndoa, akitaka ataendeleza ile ndoa na akitaka atakatishe ile ndoa. Sasa huyu Barira alipoachwa huru, akawa yeye sasa si mtumwa tena, akamkataa yule mume wake, akasema bwana, akasitisha mahusiano na ndoa. Na yule mume wake alikuwa akimpenda sana, alikuwa ndani ya Madina akizunguka akiwa analia watu msikitini, mbele za watu, machozi akilia, na hata alikuwa akimfuata barabarani kabisa akimbembeleza, ya Barira, ya Barira, usifanye hivi. Alikuwa anampenda sana huyu, na yeye pia ni sahaba Muislamu. Basi Mtume akaona na yule mume wake akaja akamwambia Rasulullah, vile anavyonifanyia Barira, waona ya Rasulullah, kwa hiyo nataka nifanyie connection, yani bi maana shafaa, mtetee kidogo utetezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuita Barira, akamwambia Barira, nataka urudiane na mume wako na usisitishe hiyo ndoa. Barira akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atamuruni ya Rasulullah, ni amri unaniamrisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema si amri, kwa sababu Mtume akiamrisha amri ni wajibu, hana hiari. Mtume akimwambia hiyo ndoa iendelee, hana hiari, kwa sababu sisi Waislamu sharti wewe kuwa Muislamu ni utii amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atamuruni ya Rasulullah, sema unaniamrisha? Sema inma ashfa, mimi sikuamrishi, mimi nimekuja tu kumtetea, nimekuja tu kumtetea huyu sahaba ambaye ni mume wako, kwa hiyo nimekuja tu utetezi. Basi yule Barira akasema kama ni utetezi si amri, sema Rasulullah sitaki. Akashika ule ule msimamo wake kwamba hataki kuendelea katika mahusiano. Kwa hiyo hii shafaa kama hii ndio yatakana duniani, shafaa ya kwamba ukisikia watu wamekosana uende upatanishe, baba na watoto, ukiwa umesikia kuna husuma uende, ukisikia kadha wa kadha hivyo, yani hizo ndo shafaa ambazo zinatakikana hapa duniani. Mfano amefutwa kazi mtu fulani katika kampuni, na wewe wamjua mwenye hiyo kampuni, uende uzungumze naye, umbembeleze, amsamehe, arudi katika kazi. Hizo ndo shafaa ambazo zinatakikana, lakini si katika hudud na katika mambo kwamba mtu amefanya machafu na uovu na basi wewe ukawa unamtetea. Hii ndo shafaa ambayo inatakikana katika dini. Ashufaau kathiruna yawm alqiyama, sisi Waislamu tunatakana tujue watu wenye kutoa shafaa yawm alqiyama ni wengi sana, wengi sana. Manabii al-anbiya, manabii wote watakuwa na nafasi ya shafaa ya utetezi. Wal malaika ba'dhum minhum, yani katika malaika baadhi yao pia watakuwa na nafasi hiyo ya kuwatetea binadamu na mukallafina ambao pia majini wale mukallafin pia watatetewa. Kina Jibril alayhi salam, wale kumi wakubwa wale malaika pia na wengine watakuwa na nafasi ya kuwatetea watu yawm alqiyama. Wal ulama, na ulama pia yawm alqiyama alamilun, lakini si kila ulama, wale wanaofanya amali elimu waliosoma, wale wema maulama pia watakuwa na nafasi hiyo yawm alqiyama. Washuhada, na mashahidi waliokufa shahidi katika njia ya kuweka la ilaha illallah juu, pia watakuwa na nafasi hiyo. Wal awliya, na watu wema, yani as-salihun, mawali wa Mwenyezi Mungu, bi maana wapenzi wa Mwenyezi Mungu ambao ni watu wema. Hao wote watakuwa na nafasi za kushufaia, lakini zinatofautiana nafasi hizo katika idadi na katika ukubwa. Aktharuhum wa a'dhamuhum wa awwaluhum shafaa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza wao na mkubwa wao na mwingi wao wa shafaa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya hawa ambao tumewataja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza kwamba idadi ya watu ambao wataoshufaia yawm al-qiyama, kama katika mashahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yashfa'u ash-shahidu fi 70 rajula min ahli baiti, asema shahidi, mtu aliyekufa shahidi atapewa nafasi ya kuwashufaia watu 70 katika jamaa zake na yani wale watu ambao atakuwa atawashufaia. Na almuhimu idadi 70 atapewa. Na Mtume sasa katika hadithi nyingine anasema inna rajulan min ummati yashfa'u yawm al-qiyama lilfi'am wa inna minhum man yashfa'u lilqabila wa inna minhum man yashfa'u lil'usba. Ndio anasema katika inna min ummati, katika miongoni mwa ummati wangu kuna wale watakuwa nafasi ya kuwashufaia fi'am. Fi'am yani watu wengi sana, Ni idadi kubwa kuliko kabila. Wengine watapewa nafasi ya kushufaia idadi kama kabila, si bi maana kabila fulani. Siku hiyo hakuna kabila, yani bi maana mtu anatoa idadi ya kama kabila fulani, kisha wengine usba kama grupu fulani, watapewa nafasi kama hizo yawmal qiyama. Bal min al-a'mali, hata katika amali mzuri ambazo sisi tunafanya, kuna baadhi za amali ambazo zitapewa nafasi ya pia kushufaia na kuwatetea watu. Lakini kaif, ukiuliza namna gani amali, amali ina akili, inaweza ongea, Ni kitu kinaonekana amali la hii kaif, utajua siku hiyo. Usiulize sahihi namna gani, namna hiyo utajua yaum al-qiyama. Lakini sahihi alwajib, ile ambayo ni wajibu ujue sahihi ni kwamba hizi amali zitashufaia. Zitashufaia vipi? Na ni amali, si binadamu wala si malaika wala si majini, utajua siku hiyo. Baadhi ya hizi amali ni siyamu al-Quran, ni saum hizi za sunna na Ramadhani pia min babi aula na al-Quran. Na tena si Qur'ani tu, si kusoma Qur'ani tu, ni Qur'ani na usomo wakati fulani usiku. Qur'ani ambayo utalala kisha uamke usome katika swala yako ya tahajjud, ama usome katika uchukue msahafu wako ukae chini baada umetawadha na ukasoma hiyo Qur'ani peke yake, aina hiyo, hicho kisomo cha Qur'ani ndio kitakushufaia. Lakini ama Qur'ani ya mchana ya nini haina nafasi hiyo. Qur'ani ya baada ya kulala katika tahajjud, hiyo ndio itapewa nafasi ya kushufaia. Anwa'u shafaatihi. Sasa tuingie katika sampuli za shafaa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana shafaa ngapi na ziko aina gani na gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam shafaa zake ni tano kwa kujumlisha, lakini ukitoatoa na ukigawanya pieces pieces hivi vipande vipande zinaweza fika hata zaidi ya 20, kama vile alivyosema Al-Hafidh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala asema shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amehesabu akaleta hata zaidi ya 20. Lakini sisi tunasema ni tano kwa sababu ndio kubwa, na hizo zingine pia ukizileta pamoja zinaingia tu ndani ya hizi tano. Katika hizi tano, mbili ndio Waislamu wote, kila ambaye anajiita Muislamu duniani bila kumwangalia yeye ni Sunni, yeye ni Shia, yeye ni nani, Waislamu wote duniani hakuna khilafu kati yao kwamba hii ni shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafaa hizi Mtume atakuwa nayo yaum al-Qiyama. Lakini tatu, kuna khilafu kati ya Waislamu na tutaeleza hizo mbili ambazo hakuna khilafu kati ya Waislamu, kila ambaye anasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah duniani, ni kwamba al-maqamu al-mahmud, maqamu al-mahmud ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Isra, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min al-layli fatahajjad bihi, na miongoni mwa usiku, yani kipande cha usiku, fatahajjad bihi, sali salatu tahajjud na usome Qur'ani, bihi dhamiri inarudi kwa Qur'ani, yani hii Qur'ani utumie katika tahajjud yako, katika usome katika sala zako za usiku. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, na hii ni ziada yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fadhila yako wewe na ni lazima, ni amri umelazimishwa, lakini ujue ni amri yako wewe na pia ni utukufu wako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qiyamul layl lam yajib ala ahadin min ummati Muhammad illa alayhi sallallahu alayhi salatu wasallam. Katika ummati Muhammad qiyamul layl si wajibu kwa yoyote katika ummati Muhammad, lakini kwake yeye Mtume Muhammad ni wajibu kwa hii aya na aya zingine. Kwa hiyo asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mwenyezi Mungu anasema hakika. Asa katika lugha ya Kiarabu ni huenda, huenda bi maana ni kitu 50-50, lakini katika Mwenyezi Mungu akisema huenda na Mtume Muhammad akisema huenda, basi itakana ala tahqiq, inatafsiriwa ni uhakika. Asa yani uhakika, kuna hakika kwamba Mwenyezi Mungu an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mwenyezi Mungu atakufufua yaum alqiyama na atakuweka katika daraja yenye kushukuriwa na watu wote na mukallafina wote, min al-insi wal jin, katika binadamu na majini wote watakushukuru na malaika wote. Utawekwa katika daraja ambao malaika watakushukuru, binadamu watakushukuru, Na majini watakushukuru, mu'minuhum wa kafiruhum, muislamu wao na kafiri wao siku hiyo atakushukuru. Na hii maqam al-mahmud ndio ash-shafa'atu al-uzma, ndio utetezi mkubwa wa Mtume Muhammad, shafaa kubwa ya yaum al-qiyama, na wa huwa khasun bihi.
Sallallahu alaihi
Hii daraja, hadha al-maqam khasun bihi sallallahu alaihi wasallam, ni special kwa Mtume.
sallallahu alaihi
Hii daraja hana mtu yoyote mwingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaum al-qiyama.
sallallahu sallallahu
Na utetezi huu ni utetezi aina gani? Utetezi huu ni kwamba yaum al-qiyama tukifufuliwa yaum al-qiyama, tukaenda katika ardhi al-mahshar, Mwenyezi Mungu akifufua watu, watu wako sehemu tofauti tofauti wamezikwa, sio? Watakuja wataletwa pamoja. Hiyo ardhi ambayo wataletwa pamoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawawacha hapo, kama ulama wanavyosema 3000 sana, miaka 3000 watu watasimama pale. Na katika hii miaka 3000 watasimama, si kwamba ni kusimama peke yake, shida, kiu, wasiwasi, hujui wewe ni wa peponi wa motoni, taabu, moto huku watu wakikimbiana huku kando kando, watu wameringizwa na moto, kwa sababu mtu akimwoa yauma yafiru almar'u min akhi, watu wakionana watu wakimbiana, lakini wakikimbia huku wakipatana na moto tena warudi. Sasa kunakuwa na mauji moja kama mawimbi, watu hawasimami tu hivi, watu wasimama kwa kukimbia tu, wakimbiana watu, isipokuwa malaika na watu wema, hao watakuwa na tumanina siku hiyo na manabii. Kwa hiyo watu watakimbiana siku hiyo. Katika hii hali watu watakaa miaka 3000 mpaka wale waovu na makafiri wenyewe ndio watachoka hiyo hali kabla watu wengine. Utasema bana, Mwenyezi Mungu ahukumu bana, mwenye kwenda motoni aende, mwenye kwenda peponi aende motoni. Hii hali yani watakereka, watasema bana, vyovyote bana, kama kwenda motoni pia tuende, lakini tutoke hapa. Sasa watu watashauriana, yulhamun, itakuja kitu katika akili yao. Sasa wao hawezi zungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Siku hiyo Mwenyezi Mungu amekasirika, yaumul qiyama, kila mtu ana wasiwasi, hakuna mtu ambaye ana jasara, ujasiri wa kumfesi Mwenyezi Mungu na kuzungumza naye. Sasa watasema bana, tuende kwa Adam. Adam yeye ndo baba yetu, Abul Bashar, baba yetu sisi, tuende kwake na tumwambie azungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ahukumu, kila mtu aende mahali pa kwenda, kama ni wa peponi motoni. Adam, watu wakimfuata Adam, Adam asema la, nafsi nafsi, mimi siwezi. Hadithi ni ndefu, lakini nitaeleza kwa ufupi kwa ajili ya wakati. Adam kwa ufupi atakataa. Adam atamwambia bana, nendeni kwa mwingine, nendeni kwa Nuh, labda Nuh anaweza. Wataenda kwa Nabii Nuh. Nabii Nuh naye ni al-abu thani lilbasharia, ndo baba wa pili wa binadamu. Baba wa kwanza ni Nabii Adam, baba wa pili ni yeye. Utaenda kwa baba wa pili ambaye ni Nuh. Nuh atasema la, nafsi nafsi, unzur idhhabu ila Musa, nendeni kwa Musa. Musa atasema mimi siwezi, nendeni. La, Nuh atawatuma kwa Ibrahim. Ibrahim pia hivyo atakutuma kwa Musa, Musa atawatuma kwa Isa, Isa alayhi salam atakutuma kwa Mtume Muhammad. Sema la, nendeni kwa Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi Allahumma
Watu wakienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume atasema ana laha. Sasa mmekuja ni kote, mmeenda kule ilikuwa siko, si mahali ambapo natakana, kwa muje kwangu kuanzia mwanzo.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume anasema hiyo ni kazi yangu mimi ya leo, na hii ni daraja yangu mimi katika manabii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo. Bushra lana ma'ashara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umam.
Allahumma salli wa sallim.
Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chini yake atasujudu na Mwenyezi Mungu atamfungulia, yaftahu Allahu alayhi min al-mahamid ma lam yaftahu ala ahadin min qabli. Atamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambayo hajawahi sifiwa Mwenyezi Mungu kabla wala baada. Basi Mwenyezi Mungu atamwambia irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa. Muhammad, inua kichwa chako toka kwenye sijda, omba utapewa, shufaa yako itakubalika.
Sallallahu
Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamwambia Rasul, ya Allah, hukumu, faslul qada, hukumu watu washachoka.
sallallahu.
Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ndo atahukumu, kisha kila mtu inshallah Mwenyezi Mungu atuwe katika ahli aljanna, kila mtu ataenda mahali Kwenda siku hiyo ambayo ameandikiwa.
Amin.
Kwa hiyo hiyo ndio maqama mahmuda ambayo imeelezwa katika Suratul Isra, na hii ndio tafsiri sahihi alo tafsiri Mtume Muhammad mwenyewe.
Sallallahu
Lakini maa alasaf shadid, baadhi ya Waislamu wengine badali wachukue tafsiri ya Mtume Muhammad, wachukue tafsiri ya baadhi ya watu wengine hata si masahaba.
sallallahu
Kuna mmoja katika tabi'in, mwanafunzi wa Sayyidina Abdullah bin Abbas, ametafsiri hii maqama mahmuda kwamba yujlisuhu Allah ala arshi, Mwenyezi Mungu atamkalisha Mtume Muhammad hii daraja kwamba Mwenyezi Mungu atamkalisha Mtume Muhammad kwenye arshi yake.
sallallahu
La, hii ni tafsiri na Mujahid amekosa, ni qaulu mahjur. Hii ni kauli ambayo haichukuliki, ulama wote wameigura na wamemwachia Mujahid na amekosa Mujahid, kwa sababu unaambiwa ma min alimin illa walahu zalla, hakuna mwanachuoni yote isipokuwa kuna mahali amekosea. Na unaona Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ma'a jalalati sha'nihi wa kubri ilmihi, ilmu yake kubwa na daraja yake kubwa, Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah amechukua hii kauli ya Mujahid akatafsiri hii aya kwamba yaumul qiyama hii daraja ya maqama mahmuda Mtume Muhammad atakalishwa katika arshi.
sallallahu
Na hadithi sahihi kabisa katika Bukhari na Muslim, Mtume mwenyewe ameitafsiri maqama mahmuda ni kwamba ni shafaa, utetezi wake mkubwa kwa watu wote, kwa ambao watu wote watanufaika na huu utetezi, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, majini na malaika, wote watapata faida na hiyo ushufaa wake.
sallallahu
Kwa hivyo hii ni fakhri yetu sisi ummati Muhammad kwamba tumekuwa katika nafasi hii ya kwamba tumekuwa katika ummati Muhammad, na mtume wetu Muhammad ndo alikuwa anapata hiyo nafasi ambayo kila nabii anatarajia, lakini amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu sallallahu
Kwa hivyo fa ya saadana wa ya fawzana bin nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Kwa hiyo hii tafsiri ambayo ni kukalishwa Mtume Muhammad ni tafsiri ya makosa na ulama wameigura, na ni tafsiri ya mtu mwenye heshima zake ambaye ni Mujahid, mwanafunzi mkubwa wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo hiyo ndo siku na hiyo ndo shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Na siku hiyo ukitaka takhfif, kila mtu atakuwa katika shida. Kitambo shafaa ya Mtume Muhammad ipatikane ndani ya hiyo miaka 3000 ambao watu watakuwa katika hali hiyo mbaya, ukitaka takhfif, basi shika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu sallallahu sallallahu
Mtume anasema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin fi dunya yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alaihi hadithi ambayo imepokelewa na Imam Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumsaidia Muislamu mwenye shida akamuondoshea shida yake moja duniani, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea shida moja katika shida za yaumul qiyama.
sallallahu sallallahu
Kwa hiyo wewe utaangalia unataka kuondoshwa shida ngapi kule. Ukiwa unataka shida 30, basi ziondoshe shida 30 za Waislamu duniani. Ukitaka 100, ondosha 100. Kwa hivyo inategemea na idadi ambayo na malengo ambayo umeweka yaumul qiyama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yassara ala mu'sir, na mwenye kumsahilishia mtu mwenye shida. Na hapa hajamtaja Muislamu kwa maana ni mutlaq, yoyote mwenye shida, lakini Muislamu ndo bora zaidi. Ukamsaidia mtu yoyote mwenye shida, lakini uangalie Muislamu kabla yoyote. Basi na mwingine pia ambaye sio kwa Muislamu unaweza msaidia na yatakikana, lakini bora zaidi na wa kwanza ambaye inatakikana umwangalie ni Muislamu. Ukamsaidia Muislamu mwenye shida duniani, Mwenyezi Mungu atakusaidishia, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atakusaidishia mambo yako duniani na akhira. Na pia kitu cha pili ambacho kikamata utapata usahali siku hiyo ndani ya hiyo miaka 3000 ambao watakuwa katika shida, ni kwamba kama umewahi kupata watoto na watoto wako wamefariki wakiwa wadogo, bi maana baada ya kuzaliwa wamekufa, au wamezaliwa ikiwa tayari washakufa ndani ya matumbo ya mama yao, au kabla lam yablughu alhulm, au bado hajabalighi wamefariki, basi ukiwafanyia hakika yaumul qiyama hawa watoto watakusaidia. Hakika ni ile kuwachinjia, kila Muislamu anajua. Usipowachinjia, mfano umepata mtoto amepita akiwa mdogo baada ya kuzaliwa, Lakini wewe hukumchinjia hakika, yaumul qiyama hatakusaidia. Wale ambao wamewachinjia watoto wao yaumul qiyama watapata usaidizi kutoka kwa hawa watoto. Usaidizi ni usaidizi gani? Ni usaidizi wa kuletewa maji na hawa watoto. Watu watakuwa katika kiu. Wale watu waliopata bahati kwamba watoto wao wamefariki wakiwa wadogo, upande mwingine ni mtihani, lakini upande mwingine ni neema ya yaumul qiyama. Wakiwatolea hakika, basi siku hiyo wataletewa maji na hawa watoto wao wakiwa katika ardhul mahshar. So, inshallah tukome hapo na Mwenyezi Mungu akijalia tuweza tukaeleza Jumaa linalokuja daraja hizi zingine zilizobaki za Mtume Muhammad katika shafaa. Hizi sampuli zingine tumeeleza sampuli moja tu, kuna nne, na kisha tueleze sababu, mambo gani ukifanya unaweza kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka hapa, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.